Ili watu walikuwa wanaanza kumzomea Bocco, lakini ndio ikasababisha tukapata goli na kufuzu. So wao wajitahidi wao na subira na hamasa kuendelea mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni football. Mshukuru Mwenyezi Mungu, sifa zote tumpe Mwenyezi Mungu, na nitapongeza wachezaji wote kwa sababu wamepambana kwa hali na mali tufuzu, maana muhimu ulikuwa ni kusonga mbele. Sisi kama wachezaji tumemaliza leo, imekwisha hivi, tunaenda kujiandaa nyingine. Sisi kwetu kila mechi huwa tunaichukulia serious kwa sababu sisi ni wachezaji ambao tunataka, ni timu kubwa Simba ni timu ambayo inataka matokeo, muda wote inataka matokeo, so tutapambana tupate matokeo ili wana Simba wote wana furaha. Nashukuru sana kuona bado wapo na sisi, wana imani na sisi, na sisi vijana wao tupo ili kupambana, ili kuwapa furaha, na tutazidi kupambana, wazidi kuwa na sisi, wasikatike moyo. Japokuwa kuna kipindi mechi huwa zinakuwa ngumu, sio kila siku sio kila Idi, sio kila siku ni laidi na sio kila siku ni furaha. This is a football. Kuna kipindi unaweza kuwa umeanza vibaya, ukaanza vipi, lakini kikubwa wazidi kutusapoti mwanzo mpaka mwisho. Example leo lazima niseme, niliongelea hili, watu walikuwa wanaanza kumshangilia kumzomea Bocco, lakini ndio ikasababisha tukapata goli na kufuzu. So wao wajitahidi wao na subira na hamasa kuendelea mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni football. Kuna timu ambayo inaweza kuwa iko nyuma goli moja, imefungwa goli moja, ila kwenye dakika 90 inapata goli la kwanza, la pili na wanashinda. Ile football sio tunakata tamaa haraka. Tunajua wanatukubali na wazidi kutukubali, na sisi vijana wao tunapambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka filimbi ya mwisho huwa tunapambana ili tupate matokeo mazuri, ili wapate furaha, wana Simba wote wapate furaha.